Kwa majina naitwa Elikana Kalumanga, ni mtafiti na mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye idara ya zoolojia na viumbe pori. Kwa hiyo mimi maeneo yangu ya utafiti na uhadhiri ni kwenye masuala mazima ya uhifadhi wa wanyamapori, uhifadhi wa maliasili kwa ujumla, misitu, wanyama, lakini hata pia mazingira kwa ujumla, ikiwemo pia swala zima la namna gani tunahifadhi uhifadhi wa wanyamapori na maliasili katika hali nzima ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sasa leo niko hapa MUCE ambayo ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na lengo zima ni kuja kufundisha namna ya kuandika maandiko mbalimbali ya miradi. Na kuna miradi hii ya utafiti wa kawaida, lakini kuna hii uandishi pia wa miradi ambayo unakuwa umepewa na wadau wetu ambao tunafanya nao kazi, wizara na hata idara mbalimbali za Afrika Mashariki, Afrika, lakini hata kwenye Umoja wa Mataifa, mashirika mbalimbali kwenye Umoja wa Mataifa kama UNEP, UNDP na mengine. Sasa tunajaribu kuonyesha ni kwa namna gani unaweza ukaandika maandiko haya, zile vitu gani vya kuzingatia na vitu gani ambavyo ni lazima viwepo kwenye kuandika andiko hili. Yaani kitu gani kwa ujumla vikiwepo vinakamilisha andiko ambalo ni la kiutafiti, lakini andiko lipi pia linatakiwa lizingatie vitu gani tunapopeleka kwenye hizi idara mbalimbali ambazo tunafanya nazo kazi kila siku kama wizara za serikali, lakini pia hata mashirika mbalimbali ya kimataifa. Kwa uzoefu baada ya kufundisha hawa wadau ambao wamefika hapa ambao mara nyingi ni wahadhiri na watafiti kwenye sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa Mkwawa, kuna tofauti kidogo. Sababu wengi wametoka kwenye shuleni moja kwa moja, wamemaliza masters wamemaliza shahada zao za uzamili, nyingine za uzamivu. Kwa hiyo bado wanakuwa hawajaingia zaidi kwenye kufanya hizi tafiti. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, tumekutana makundi ya aina mbili. Kuna ambao wana uzoefu na kuna ambao hawana uzoefu kabisa. Kwa hiyo ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ni kama tuna waonyesha ambao wameshaanza ni namna gani ya kuendelea zaidi, lakini hawa ambao hawajaanza ni kama kwanza tunaanza nao sasa moja kwa moja kwamba anavyoandika ni vitu gani aanze kuvizingatia kwenye eneo lake la utafiti na eneo lake la uzamivu.